Unahisi nini sasa kama Urusi ikiamua kujibu itaweza kufanyaje kwa Uingereza? Inaweza ikampa madhara gani kama ambavyo anasema inabidi iwajibike pia?
So cha kwanza kinathibitika ambacho tumesema siku zote, lakini baadhi ya watu ni wagumu kuelewa kwamba Ukraine bila msaada wa nje hatoboi hata mwezi mmoja. Ndo tumeona kwa sababu tushaongelea kwamba hizo drones zinahitaji kuelekezwa, zinahitaji GPS, zinahitaji Ulaya wanayo Galileo, wanahitaji positioning, wanahitaji tracking, wanahitaji intelijensia na vitu kama hivyo. So mpaka kufikia hivyo nani. Ila upande wa pili nadhani hardliners ambao wale wenye msimamo mkali wa Kirusi wanaona kama Putin anazengua, kama anaremba sana mwandiko, na haya ni matokeo yake. Nimesikia umetaja paundi bilioni 35. Mimi kwa takwimu zangu ni around US dollar 1.5 mpaka 3 billion hasara ambayo imekutana na hiyo project ya berries ambayo imeathiriwa kule, na tumeona refineries, tumeona nini. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana ujuzi, nikasema Ukraine ikashashindwa vita, sasa hivi anacheza mchezo mchafu, na ndio hichi anachokifanya. Anatafuta zile pain point za kumuumiza Mrusi, na kila siku zinavyoenda zinazidi kuwa bold, zinazidi kuwa mbaya zaidi. Na tumeona, na sio hiyo tu, pia Uingereza wamehusika kwenye kukamata Shadow Fleet, nadhani tuliongelea last time. Kwa hiyo Uingereza wako very aggressive, especially huyu waziri mkuu aliyoingia. Na kama kuna kipindi ambacho Uingereza huenda wakahusika kwenye vita dhidi ya Iran, then ni kipindi hichi, kwa sababu ametoa ruksa kwa Marekani kutumia baadhi ya base zake dhidi ya Iran. Kwa hiyo Iran akiretaliate atakuwa na retaliate dhidi ya Uingereza, kwa sababu lile eneo pale ni sawasawa katika nchi yetu, kunapokuwa na ubalozi wa nchi fulani inakuwa sio Tanzania, ile inakuwa ni ardhi ya hiyo nchi. Sisi hatuna mamlaka ya kuingia wala kufanya nini, unless of course kuna vigezo na masharti, mpaka vikivunjwa ndio inafanyika hivyo. Kwa hiyo same thing, tumeona kwamba kiongozi aliyoingia yuko more bold, yuko more aggressive na anafanya vitu kama hivi. Sasa kitu gani ambacho Urusi atakifanya? We don't know, tusubiri tuone. Lakini nadhani Putin anaremba sana mwandiko na matokeo yake ndo haya, na kwa kweli sijui atafanya nini au atafanyaje, ila uwezo wa kuretaliate najua nao, kwa sababu kuna kipindi cha kuripoti jinsi ambavyo Urusi ilishambulia kambi ya Kinato. Kulikuwa kuna viongozi au tunaita nini wale consultants wa ngazi ya juu wa Kinato zaidi ya 200 waliuawa pale na wakaifunika kimya kimya. Kwa hiyo anajua wapi pa kushambulia, anajua sehemu gani za kushambulia, lakini nadhani anaremba mwandiko na matokeo yake ndio vitu kama hivi. So tuone kitu gani ambacho atakifanya. Kwa kweli kwenye hili I don't know, tusubiri tuone.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.